Bwana sifiwe sana ndugu yangu mtazamaji. Nina ujumbe mzuri sana siku ya leo kwa ajili yako, na kichwa cha ujumbe ambao Roho Mtakatifu amenipa, kichwa kinasema Mungu anatumia vitu vinyonge kufanya mambo makubwa. Mungu hutumia vitu vinyonge kufanya mambo makubwa. Haleluya. Niombe ufungue Biblia yako katika kitabu cha Wafalme wa Pili, sura yake ya 5. Uandike kabisa, utasoma mstari wa kwanza hadi ule wa 16. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 16. Lakini nitasoma mistari michache, nitakuwa na ruka ruka. Mstari wa pili unasema hivi: na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakamchukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mke wa Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliye Samaria, maana angemponya ukoma wake. Niruke sasa hapa kwenye mstari wa 8. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akasema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nilidhania bila shaka utatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ukoma na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na farasi ngoja niruke tena mstari wa 13. Watumishi wake wakamwambia, wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angekuambia kutenda jambo kubwa usingelitenda? Je, si zaidi basi akikuambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ukarudi ikiwa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Amen. Mungu hutumia vitu vinyonge kufanya mambo makubwa. Hizi habari ambazo tumesoma ni habari za jemadari moja anaitwa Naamani. Naamani alikuwa mtu mkubwa ambaye wakati wote alikuwa karibu na mfalme. Lakini sasa huyo Naamani alikuwa na shida moja, alikuwa na ugonjwa wa ukoma. Na ugonjwa wa ukoma ni ugonjwa mbaya sana, nikwambie ni mbaya sana. Sababu yani mwili wako unakuwa unaliwaliwa tu, unashtuka vidole vinaisha kwenye mwili, pua inaanguka, yani masikio hayapo. Ni ugonjwa mbaya sana. Naamani sasa ambaye alikuwa na title kubwa sana, lakini alikuwa na ugonjwa hatari sana, ugonjwa mbaya sana. Na mimi kabla sijaendelea, inawezekana unaweza kawa na kila kitu katika maisha yako. Unaweza kawa na fedha, una kila kitu, lakini afya yako haikuruhusu. Unajua watu wengine wamegonjwa siku hizi, una pesa lakini wanakuambia usile nyama, usile maziwa, usinywe maziwa, wanakukataza vitu vizuri vizuri, vyakula vizuri. Wewe wakati una uwezo wa kuvipata wanakukataza, lakini yule ambaye hana uwezo wa kuvipata anaruhusiwa kula kila kitu. Mimi nakuombea neema ya Mungu siku ya leo. Wewe ambaye umekatazwa vyakula, umekatazwa vitu, umewekewa masharti sababu ya hali ya afya yako, Mungu akutane na maisha yako na ukapokee uponyaji. Chochote ambacho wamekukataza kwamba usikiile kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya hiki, pokea uponyaji na ukule kila kitu chochote ambacho unasikia hamu ya kula. Sababu nikwambie, hakuna maisha mabaya kama ile umekatazwa vitu unavyovipenda, unavyovihitaji, unavyovifurahia, roho yako inavifurahia, lakini wakukataze. Ni maisha mabaya. Mungu akuepushe na hiyo roho katika jina la Yesu Kristo.
Sasa Naamani huyu alikuwa na hilo tatizo wakati yeye ni mtu mkubwa, ni jemadari wa jeshi. Oh my God. Biblia inasema kulikuwa msichana mmoja ambaye alichukuliwa kama mtumwa akapelekwa kwenye nyumba ya Naamani aende kufanya kazi house girl. Ule binti nikwambie, akaambia mke wa Naamani ya kwamba bwana wangu akienda kule kwetu Samaria kuna nabii mmoja anaitwa Elisha. Huyo nabii ninaamini ya kwamba nani jemadari akikutana naye atapona. Oh my God. Binti ambaye ni mtumwa, binti wa kazi, mtu ambaye hana elimu, hajui chochote, lakini alikuwa ni msaada kwa ajili ya jemadari wa jeshi kubwa la taifa. Ndugu yangu, nataka niseme na wewe hivi, Mungu anatumia watu wanyonge, watu wadharauliwa akitaka kufanya mambo makubwa. Mungu anatumia vitu simple simple sana. Unajua sisi wanadamu mara nyingi tunafikiria kwamba Mungu ni Mungu ule wa vitisho. Mungu ukiona mtumishi wa Mungu anaongea kwa sauti, anakoroma, yani unasikia sauti imesha ganda, ndio unafikiri hapo kuna upako, yani ndio kuna nguvu za Mungu. Nataka nikuambie siku ya leo kwamba Mungu ninayemtumikia ni Mungu anayefanya mambo makubwa, lakini anatumia watu wanyonge, wadhaifu kama mimi, wadhaifu kama wewe, wenye ambao hawana elimu, ambao hawana ujuzi, ambao hawana fedha. Mungu anawatumia kwa kufanya mambo makubwa. Na wewe nikwambie, Mungu atafanya na wewe mambo makubwa, haijalishi udhaifu wako, haijalishi unyonge wako, katika jina la Yesu. Huyu binti wa kazi, house girl, inawezekana hata huyo hakuwahi hata kuongea na Naamani siku moja, sababu hana hiyo level ya kwamba naye anaweza kaongea na jemadari wa jeshi, hata kama anafanya kazi kwenye nyumba yake, hana hiyo level kwamba naye anaweza kapata neno, nafasi ya kusema aongee naye, lakini ndiye alibeba uponyaji alibeba siri ya uponyaji wa huyo jemadari. Nataka niseme na wewe ndugu, usiwe unadharau watu. Ukiona mtu barabarani ni mchafu, wa hovyo, hana kitu, muheshimu. Sababu nikwambie, huyo mtu anaweza kawa msaada kwako, anaweza kukusaidia kuzidi yule ambaye unamuonaga fulani ndo fulani, fulani ndo fulani, yule ambaye unamhesabu kwamba ndo mtu, anaweza kawa sio msaada, lakini yule unayemdharau, yule unayempuuzia, ndo kumbe amebeba msaada wako. Biblia inasema Naamani wakati alipewa hizo habari, mfalme ule bosi wa Naamani akaandikia mfalme wa Israeli, akamwandikia barua, akamtumia na vitu, akasema uende huko, nimesikia kule kwako kuna mfalme. Na mfalme alipopokea hiyo barua akararua mavazi yake, akasema inakuwaje? Sasa wakati Elisha alipopata hizo habari ya kwamba mfalme amerarua mavazi yake na kuna mtu ambaye amekuja na tatizo la ugonjwa wa ukoma anahitaji uponyaji, akatuma mtu akasema, yule mtu, yule jemadari Naamani, mwambieni aje kwangu na itajulikana kwamba kuna nabii katika Israeli. Haleluya! Unajua mtu ambaye ana Mungu hanaga muda wa kuforce vitu sana, hanaga muda wa kujitangaza kwamba njoo kanisani kwangu utapata uponyaji, utapata nini. Hata kama unajua matangazo siku hizi, mimi naangalia matangazo mtu, yani watu wanatangazia watu kwamba mje na shida, mje hata, yani wanajua kwamba watu wana shida kweli. Nikwambie watu wana shida. Hata mimi nina shida, ninazo nyingi, na wewe una shida nyingi. Sasa watu wametarget kwamba shida ya watu kwao ni mtaji, kwamba sababu watu mna shida na yeye anaona kwamba yeye ndo ana solution, lakini mara nyingi ukienda huko utakuta hakuna hata msaada wowote. Lakini nabii wa Mungu Elisha alisema kwamba huyo mtu itajulikana leo ya kwamba katika Israeli kuna nabii, kwamba kuna Mungu wa Israeli ambaye hajawahi kushindwa na jambo lolote. Biblia inasema ya kwamba Naamani alipofika hapo, nabii hakusema kwamba afanye mtikisiko mkubwa sana, aongee kwa sauti kubwa sana. No. Akatuma mjumbe akasema, mwambieni Naamani aogelee mara 7 na atapona. Simple tu. Mungu anatumia vitu rahisi sana, vitu simple.
Naamani sababu alikuwa na kiburi cha ujemadari, akaanza kusema, akakasirika. Biblia inasema akakasirika, akasema inakuwaje mimi ananiambia nijitupe kwenye maji? Mimi nilifikiri ya kwamba huyo mtu atatoka kule ndani, atakuja, ataniangalia, atanigusa mwili wangu, ataniombea, atanipaka mafuta ya upako, atafanya hiki, atanimwagia maji ya upako, atanini. Unajua vitu vya upako siku hizi ndio viko kwenye chat, ndio vinavuma sana. Kwa hiyo watu wanaita watu kwamba mtakuja, kuna nini ya upako, kuna vitambaa vya upako. Oh, nikuambie mambo ya Mungu sio kama ya wanadamu. Mungu anatumia vitu rahisi sana. Mungu anatumia maneno simple sana, lakini anakuwa na matokeo makubwa sana katika jina la Yesu Kristo. Nabii nani Naamani akakasirika, akasema huyu nabii ananionaje huyu nini? Ale tufunge safari turudi. Oh, alitaka apoteze chance yake siku hiyo, nikwambie. Sababu gani? Yeye alitarajia kwamba nabii atakuongea kwa sauti, atakuja na mbwembwe na mbwembe na mabodyguard. Unajua siku hizi watu wamekuja na mabodyguard kabisa. Unaona mchungaji anasimama madhabahuni, anafuatwa na watu wengine wamejenga makanisa, yani anaingia kanisani na gari kabisa, anashukia tu pale madhabahuni, yani mbwembwe. Na ukiona hivyo unafikiri kuna upako, kuna nguvu za ajabu, kumbe zero. Mungu sio wa vitisho. Mungu ni Mungu ambaye anatumia vitu vinavyodharauliwa kufanya mambo makubwa. Haleluya. Biblia inasema wale watumishi wake wakamwambia, Bwana, kwa nini unataka kupinga hivi? Angekwambia ufanye mambo makubwa magumu, si ungeyafanya? Sasa amekwambia tu simple. Kwa nini unapenda vitu vigumu tu? Haleluya. Kwa nini sisi wanadamu tunapenda kuvuruga maisha? Kwa nini tunapenda vitisho? Kwa nini tunapenda kuamini katika vitisho? Mungu sio Mungu wa vitisho. Biblia inasema ya kwamba Naamani akashuka akajitupa kwenye maji mara saba. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu, mara ya nne, mara tano, mara ya sita, mara ya saba. Biblia inasema mwili wake ukarudi, akawa mzima, ngozi yake ikawa laini kama mtoto mchanga. Sababu gani? Vitu simple sana vilimfanya Naamani aweze kupata uponyaji, mwili ukawa laini kama mtoto mchanga. Sababu gani? Mungu wetu anatumia vitu vya kawaida kufanya mambo makubwa. Kujitupa tu kwenye maji, kusahau nafasi yako ya ujemadari, kusahau title yako, kusahau elimu yako, kusahau fedha zako na kujinyenyekeza mbele za Mungu, nikuambie ni kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kukufungulia mambo makubwa katika maisha yako. Tunashindwa na tunakosa kuona mkono wa Bwana katika maisha yetu, tunakosa kuona nguvu za Bwana katika maisha yetu. Sababu gani? Tunakosa roho ya unyenyekevu, tunakosa roho ya kujishusha. Unaenda kanisani mbele za Bwana, wewe unaweka title yako mbele, yani unataka hata mchungaji kule wewe akuabudu wewe, akutaje wewe, akusifie wewe, badala ya kumsifia Mungu. Unajifanya wewe, yani sababu ya pesa, sababu ya nafasi yako, wewe ndio kila kitu, unamzidi hata Mungu. Nikwambie, hutakaa kuona majibu ya Mungu katika maisha yako. Lakini ukienda mbele za Mungu na unyenyekevu, ukasahau nafasi yako, ukasahau pesa zako, ukasahau title yako, ukajisahau na ukampa Mungu nafasi yake, nikwambie huyo Mungu atafanya kama alivyofanya kwa Naamani, na kwako atafanya katika jina la Yesu. Yesu Kristo ambaye mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. Lakini Yesu sababu gani hakutaka kwamba alipozaliwa alienda kuzaliwa katika kwenye eneo la kuchunga kondoo, eneo la kulisha kondoo, ndio Yesu alienda kuzaliwa hapo. Hakukosa hospitali ambapo angeweza kuzaliwa kwenye hospitali moja class, au tu hospitali ingejengwa maalum wakati tu wanasubiria kuzaliwa kwa Yesu, ili ieleweke kwamba mwana wa Mungu anazaliwa. Lakini Yesu sababu hana, sio mtu wa kutumia vitu mbwembwe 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 kelele. Yesu alienda kuzaliwa Bethlehemu, kakijiji kambali sana, kwenye eneo la kuchunga kondoo, ndio Yesu akaenda kutokea hapo. Mpaka watu wakajiuliza, kweli Samaria kunaweza kukatoka kitu kizuri? Bethlehemu kunaweza kukatoka kitu kizuri? Lakini huko katika kudharauliwa, huko katika kwenye eneo la kuchunga kondoo, la kulisha kondoo, ndipo Yesu mkombozi wa dunia aliweza kuzaliwa. Nikuambie ndugu yangu, Usikuwe unatishwa na vitu vya wanadamu, watu wa kupiga makelele kuonyesha kwamba wana Mungu. Mungu sio Mungu wa vitisho. Mungu ni Mungu anayefanya kazi yake, anayefanya mambo yake kama vile anavyotaka yeye. Lakini mara zote Mungu anatumia vitu visimple sana, vitu rahisi sana kufanya mambo makubwa. Utaniuliza namna gani? Gideoni ambaye Mungu yani alishinda vita na askari, yani jeshi ndogo sana, lakini akapiga jeshi ambayo ilikuwa na maelfu ya watu. Sababu gani? Mungu sio Mungu wa watu wakuu, wa watu wengi. Mungu sio Mungu wa umati. Mungu sio Mungu wa makutano makubwa sana. Unaona kanisa kubwa sana kwamba mtu nabii anajisifia kwamba mimi na kanisa watu elfu ngapi, watu milioni ngapi, ndio ukafikiri kwamba yeye ndo ana Mungu. Mungu, Biblia inasema mahali wawili watatu wakikusanyika kwa jina la Mungu, Mungu yuko katikati yenu. Mungu hata hapo kwako mnakusanyika wewe na mume wako na watoto wako, Mungu yuko katikati yenu na anaweza kajibu na kufanya mambo makubwa kuzidi unavyofikiria. Haleluya. Yesu akazaliwa kwenye eneo la kuchunga kondoo. Kumbuka Yesu mara zote alikuwa anafanya miujiza. Yesu alikuwa anapiga kelele, anasema haya mje muone sasa nataka kuponya hapa mtu. Yesu wakati Yesu anafika hapo kwenye birika hapo, anakuta mtu ambaye ameumwa miaka 38. Yesu alianza kupiga naye story tu, anamuuliza unataka kupona? Anaanza kujibu hapa, mimi sina mtu wa kunitupa kwenye maji, maji yanapotibuliwa nini. Yesu akusema okay, sasa mje muone leo nataka nimponye huyu mtu ambaye ameumwa hana hata mtu wa kumsaidia. Yesu hakupiga hizo kelele. Yesu alitumia tu neno simple, akamwambia simama, jitwike godoro lako na utembee. Na huyo mtu akasimama, akabeba mzigo wake na akatembea. Sababu gani? Yesu sio Yesu wa kelele. Yesu anafanya vitu katika utulivu. Haleluya. Na mimi ninaongea kwa utulivu kabisa, kwa utulivu. Ninasema na wewe ambaye uko kwenye kitanda cha ugonjwa, ninasema na wewe ambaye uko kwenye matatizo, ya kwamba simama hapo na utembee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasema wewe ambaye uko kwenye madeni, nasema kwamba hiyo madeni utalipa katika jina la Yesu Kristo. Wewe sema tu amina, amini, na nikuambie nguvu za Mungu zitafanya kitu katika maisha yako. Katika hali ya utulivu tu utaona mkono wa Mungu kwenye maisha yako, kwenye yale unayopitia. Yesu anamponya mtu, anamwambia imani yako na ikuponye. Yesu hakusema hapa sasa mje muone sasa mje. Anatumia tu, anasema imani yako na ikuponye. Huyo mtu wa ukoma ambaye alikuja kupiga magoti mbele za Yesu, Yesu alinyosha tu mkono, akanyosha tu mkono, na huyo mtu akatakasika ukoma wake. Yesu hakuwa anafanya kelele wakati anafanya miujiza. Yesu hakuwa anafanya wakati Yesu analisha watu 5,000 mikate 5 na samaki wawili. Yesu hakusema okay sasa hapa. Yesu aliinua tu hivi akaomba na akawapa, akamwambia gawieni watu wale. Yesu hakuwa anafanya kelele. Kwa nini kelele zimekuwa siku hizi? Ndio maana nguvu za Mungu hazionekane. Watu, makelele ya watu ndio yanasikika, nguvu za Mungu hazisikiki. Nguvu za Mungu hazionekane, ni kelele za watu ndio zinaonekana. Mimi nataka siku ya leo na ninakuombea kwamba uwe mtulivu na uwe msikivu, sababu Yesu anatenda katika utulivu, Yesu anatenda katika usikivu. Yesu hatendi katika makelele, Yesu hatendi katika mbwembwe, Yesu hatendi katika vitisho. Yesu anatenda kwa kadri anavyotaka yeye. Kwa utulivu Yesu anatenda. Hata kwenye kelele Yesu anaweza katenda, hata kwenye vurugu Yesu anaweza katenda. Lakini mara nyingi nakwambia Mungu anatumia vitu vinyonge kufanya mambo makubwa. Na wewe Mungu atakutumia kwa unyonge wako, nikwambie utafanya mambo makubwa kwa unyonge wako, kwa kale kabiashara kako kadogo tu, lakini nikwambie utafanya mambo makubwa. Wewe ndio milionea wa kesho, wewe ndio bilionea wa kesho, wewe ndio mwekezaji wa kesho ambaye bidhaa yako itasambaa Afrika nzima, bidhaa yako itasambaa dunia nzima, kila mtu ataongelea jina lako. Lakini mara zote wale ambao wanaongelewa majina yao yamekuwa makubwa, uliza historia yao, walitoka kwenye sifuri, lakini Mungu aliwafanya kuwa watu. Haleluya. Nataka nikutie moyo wewe ambaye unajidharau, Unajiona haufai, unajiona kwamba yani basi ndo hivyo tu. Unajua siku hizi watu duniani tumekuwa watu wa kukariri, sisi wanadamu tunajifanya kama Mungu fulani hivi, kwamba wewe ndo unaweza ukasema kwamba fulani ndo anaweza kitu fulani, fulani anaweza kufanya jambo fulani. Kwa hiyo sisi wanadamu tunaona hivyo, lakini nikwambie wewe ambaye hawakuwazii, wewe ambaye yani haufikiriwi hata hauwekwi kwenye listi, wanakusahau kila siku, wanasahau kwamba wewe inawezekana wewe ndo mwakilishi wa kweli, wewe ndo unaweza kuwa mtetezi wa kweli. Ninaomba neema ya Mungu ikuguse, ikufuate huko uliko, kwenye kusahaulika, kwenye kudharauliwa, kama Daudi neema ya Mungu ilivyomfuata huko shambani katika kuchunga kondoo, ikamfuata na kumtoa huko, ikampeleka hadi ikulu. Nikuambie, hiyo neema ya Mungu inaenda kukufuata huko uliko. Hiyo neema ya Mungu inaenda kukutoa huko uliko. Hata kama watu wamekusahau, watakukumbuka tu na utatoka huko. Yusufu alisahaulika, Yusufu alikuwa gerezani, lakini neema ya Mungu, sababu Mungu anatumia vitu vinyonge, Mungu anatumia wanyonge, wadhaifu. Mungu anatumia watumwa kuwafanya mawaziri wakuu. Nikwambie, siku ile Farao aliota ndoto, akakosa amani, akahangaika, wachawi wakakosa majibu, wasomi wakakosa majibu, lakini yule aliyedharauliwa, yule aliyesahaulika, yule mtu simple, mtu hana haki yoyote, huyo ndo alikuwa na majibu, huyo ndo alikuwa na majibu, huyo ndo Mungu alikuwa na mpango wa kumuinua na kumfanya waziri mkuu. Ninakuombea hiyo neema, ninakuombea hiyo neema, ninakuombea hiyo neema. Pokea hiyo neema kwenye maisha yako, pokea hiyo neema kwenye maisha yako. Wewe unayedharaulika, pokea neema ya kukumbukwa. Wewe unayeonewa, pokea neema ya kuinuliwa. Wewe uliye chini, pokea neema ya kuinuliwa. Nikuambie, Mungu atatenda jambo kubwa katika maisha yako. Mungu akubariki ndugu yangu. Subscribe kwenye YouTube channel yangu na Facebook, like page yangu pia, Bienve Ministries Online. Instagram pia naitwa jina hilo hilo, Bienve Ministries Online. Mungu akubariki na kufanikishe. Amen.